Ni ukimya wako ulikuja kwa sababu ulipitia changamoto nyingi sana katika maisha yako. Naweza nikasema wewe ni shuhuda kwa watu wengi sana. Unadhani kwa nini, ni kitu gani kilipelekea wewe ukaingia mpaka kwenye zile changamoto?
Kikubwa nachoweza kusema mimi nina imani sana. Na imani na namuomba Mungu sana. Na hata kipindi kile ambacho mimi nakula tungi sana, nilikuwa nazioga. Nakula tungi, lakini nilikuwa naomba sana, huwezi kuamini. Mpaka sasa hivi kwa macho yangu mimi nilichokiona, kwa sababu mimi ndo nilikuwepo na mimi najijua mimi mwenyewe zaidi ya hata watu ambavyo wananijua.
Yeah.
Ya, najua uwepo wa Mungu ndani yangu ulivyo. Kwa hiyo kilichotokea mimi najua kabisa, ni sihisi wala nini. Mimi Mungu kaniamini, kanipa hiki, nimekibeba kwa sababu kaamini kabisa kama mimi ni shujaa naweza nikakibeba na nikamaliza tatizo na watu wengine wakajifunza kupitia mimi. Kwa hiyo mimi nachukulia ni mapito tu, siwezi kumlaumu mtu mwingine yoyote na wala siwezi kujilaumu mwenyewe.
Yeah.
Niliyaona mageni, simesikia nyimbo yangu ya kicheko, niliyaona mageni mimi mwenyewe nikopo nazipiga, lakini sikujua kama mwisho wangu utakuwa vipi.
Kiche.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua kuingia kwenye ulevi wa kupindukia, yani ukawa ni wa mtu wa tungi tu masaa yote?
Nilikuwa naogopa stress. Nilikuwa naogopa stress, ndio hivyo hivyo kama mwanzo narudi. Yaani kitu kidogo tu, yaani sitaki.